Nilichojifunza ni kwamba mi kama nilivyokuambia tu mara kwanza, mimi nilivyokuwa natoka, sababu mimi nimetoka 2021 mpaka leo ni kama miaka kadhaa hivi.
Mitano.
Kwa hapo mwanzoni na nilikuwa very friendly. Yaani kabisa mimi nilikuwa napigiwa simu hadi nikiwa nimetoka kwenye show ya hapa Dar, nimerudi nyumbani kupumzika, napigiwa simu niende nikaandika nyimbo ya msanii fulani, lakini naamka naenda kuandika nyimbo ya msanii fulani. Yeah, kipindi hiko nilikuwa nakaa miezi 5 siachii nyimbo, miezi 6. Na kumbuka kipindi Mausama shai kuniambia kwamba sasa hivi inabidi tusikupe tena hizi riziki za kuandikia watu nyimbo kwa sababu hauachii nyimbo zako Lodi, unakaa kimya. Kwa hiyo nilivyoanza kuachia nyimbo zangu, sasa hapo kuna mitazamo miwili. Kuna mwingine anaweza akaona da, mdogo wangu sasa hivi anaachia nyimbo zake anaondoka. Lakini kuna mwingine anaweza akaona da, washamshika masikio na yeye tuachane naye. Ndio maana hata nyimbo nyingi sana anafanya mwenyewe kwa sababu hiki kipindi kigumu sana kwangu. Kwa sababu
Watu ni kama kuna wengine wameamua kukunja hivi.
sio kukunja, kuna mwingine sasa kashaona wewe unaandika nyimbo zako mwenyewe sasa hivi unaziachia kila mwezi. Kwa hiyo anaona sasa deal na wewe nini, wewe utamnyima zile hit ambazo mara kwanza ulikuwa unakaa miezi 5, miezi 4 uachie nyimbo. Yeah, kwa yeah.
Yaani kama utakuwa unajipendelea mwenyewe.